Okay, bwana, unaambiwa matatizo huenda yakageuka furaha, na hiki ndicho kinachowakuta Simba Sports Club kufuatia mchezo wao uliomalizika hivi karibuni wa michuano ya shirikisho katika hatua ya kufuzu hatua ya makundi, ambapo Simba Sports Club alikuwa nchini Libya kukabiliana na Al Ahly Tripoli, ambapo mechi hiyo iliisha ya timu zote mbili kutoshana nguvu ya suluhu ya bao 0-0. Bwana, kitu kikubwa ambacho kiliweza kwenda viral ama kutrendi ni zile fujo ambazo ziliweza kutokea katika mechi hiyo ama kumalizika baada ya kumalizika kwa mechi hiyo, ambapo muhangwa pia wa fujo hizo ni goalkeeper Aishi Salum Manula ambaye anaripotiwa kupigwa na polisi ama mlinzi mwenye dhamana ya kulinda amani uwanjani hapo, lakini huyo huyo ndo aliyetumika katika ghasia hizo. Sasa watu wengi walihitaji kufahamu kutokana na sheria ama kanuni za FIFA, kanuni pia za CAF, pasina kusahau kanuni za TFF, ni kipi kitafata ama ni adhabu gani itawakumba Al Ahly Tripoli ya nchini Libya baada ya kitendo hicho ama vitendo hivyo ambavyo vinapigwa marufuku katika soka. Watu wengi walihitaji kufahamu ni adhabu gani itatolewa. Sasa leo hii imeripotiwa Simba Sports Club kupokea pointi 2 kutokana na kitendo hicho, kutokana na kanuni za FIFA. Lakini watu wengi wameweza kuhoji kwa nini pointi 2 na sio pointi 3 pamoja na magoli matatu kama tulivyozoea ama tunavyofahamu kikanuni na kisheria. Na uongozi wa Simba Sports Club umeweza kushare nasi post hiyo kupitia ukurasa wao wa Twitter, lakini pia ukurasa wao wa Instagram. Ukiwa kama mdau wangu nguvu Luka, katika upande wa comment section uweze kutochea maoni yako ni kwa nini FIFA ama sheria imeweza kutolewa kwa Simba kupewa pointi 3 na pointi 2 na sio pointi 3. Share nasi, lakini pia usisahau kusubscribe, utakomentisha zaidi ile kinoma noma.